Tunaelekea Foshan, tumepata ajali ghafla hapa. Gari tulikuwa tumepanda imepata ajali, tulikuwa tunaelekea Foshan, dereva wangu huyu hapa kapata matatizo. Yes, hii ndio gari tulikuwa tunaenda Foshan. Kwa bahati mbaya mimi nilikaa mbele, nilikaa siti hapa mbele, nilifunga mkanda. Kwa hiyo mkanda nilivyofunga umenisaidia. Tumepata ajali hapa, gari hapa kagonga kaua kabisa hii taa, kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo tupo tunatoka tunakwenda kuchukua gari nyingine. Kwa hiyo tunaacha mwenyewe mzee. Very sorry, very sorry my brother, very sorry, very sorry. Lakini upunguze ujuaji, unakimbia sana, unakimbia mno. Ndio tunakwenda kutafuta nyingine.
Bana, kama ulivyomsikia hapo, MWIJAKU ni moja kati ya ambassador wa Silent Ocean. Kama unavyoona sasa hivi yupo katika nchi za wenzetu, na hapo anajaribu kuaminisha watu kwa kile ambacho kinapatikana katika nchi hiyo. Kitambulisho kwamba MWIJAKU mpaka kwa hivi sasa yupo salama na anaendelea vizuri. Kama ulivyomsikia anasema kwamba alikuwa amekaa siti ya mbele. Katika siti hiyo ya mbele, baada ya muda mfupi basi dereva wake alikuwa anavunja gia kwa spidi kali, na baada ya muda mfupi basi wakagonga katika sehemu ya nyuma ya taa, na hapo basi ndipo ajali hiyo ilipotokea. Basi MWIJAKU akawa anampa angalau pole kwa kilichotokea, na baada ya muda mfupi basi ataangalia nini cha kufanya ili azidi kuendelea na safari yake. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.